Music. Amerikenya. Tunachapa bizi kumaliza, juu mpaka chini tunaumiza, jasho ya ukweli inamwagika. Leo na ni leo ninaangusha kitu ya kuleta montisha, inafanya shima ya kutosha. We don't feel like a faking it, as furthermore we are tripping it. And the bigger jela money making it, and the bigger jela money making it. Walifika mbele wakatisha, eti watabaki kutawala. Oh, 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 tunawalisha na umambulaina watakoma. Eh, oh, eh. Form, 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 come through, form, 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 come through, form, zinajipa, form, form, zinajipa, form, zinajipa, form, form, zinajipa, vibe, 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 come through, vibe, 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 come through. It's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe. Form zinaleta, tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey. Tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey. Why, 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 nigga man, from tonight. We spend the time with the best, we got the life. We live the life of cash, it is the dream. On eye level, let it get fantasy. We find money, let it take it NSC. It's fine and come gain something. Just get money rock in Germany. It's fine and come gain something. Just get money and it wrong Germany. Just chilling with the realest one. Just chilling with the realest one. Form, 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 come through, form, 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 come through, form, zinajipa, form, form, zinajipa, form, zinajipa, form, form, zinajipa, vibe, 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 come through, vibe, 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 come through. It's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe. Form zinaleta, tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey. Tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey.
I say we are back once again. Anasema form come through na form always, you know it's all about Sambuta Summer Show kama kawaida. This is how we do. I go by the name the Lyrical DJ, DJ Sweet Ken. It's an Afro Wednesday right now, bringing you your favorite urban show. Kwani ndani ya 254, kwani iko nini? Yes. Kuna boy wangu hapa amesema ati let me get the message clear. Anasema hello, I'm Lobsmith. I'm your big fan. Asante sana, have a new project out. Nilikuwa naomba uli introduce kwa show yako for the first time and God will bless you. Asante sana msanii, nitakuwa na check ngoma yako bila shaka, alafu anytime any place make sure una tune in kwa Summer Show, nitakuwa na introduce. Yes, lakini kwa sasa kuna msanii ametuletea form ndani ya nyumba. Lakini ngoma jina lake very interesting, AMERIKENYA. Why? Yes, karibu sana bros.
Asante sana bro.
Mambo vipi?
Fit sana manze.
Let's check on our people right there pale nyumbani.
Okay.
Introduce yourself. Unasemaje? Wewe ni nani?
Yo, yo, what's up my people? This is AMERIKENYA gone all the way from the Gold Star Entertainment. Yo, shoot on the back twice. Get me right live on Kass TV.
Noma sana. I say atakuwa ametokea Marekani, wacha tujue hivyo.
Yum.
AMERIKENYA. Why AMERIKENYA Gold?
This is my real name. I'm Eric Kenya. So nikashikanisha yote tukakuwa AMERIKENYA.
Allah Allah 10-0 watu wangu.
Get my point.
Yes, I'm Eric Kenya.
AMERIKENYA.
I'm Eric Kenya.
I'm Eric Kenya.
I'm Eric Kenya.
Yeah, AMERIKENYA.
Yes, don't get it twisted.
Yeah.
Anaitwa Ameri Kenya, I'm Eric Kenya Gold. So gold imetokea wapi?
Gold ni ile swag tu ya mtaani yani. Ile nimekuwa nikitry kutoka nikiwa mtoi tu nikajua lazima nitakuwa star tu siku moja.
I see.
Sasa nikajua tu lazima ning'ang'ane nitambulishe hiyo jina. So you know the always gold shines, eh? So nikajua at the end of the day lazima gold ita come through.
Yes. Lazima ita come through.
Kabisa manze.
AMERIKENYA. Where did you start your music journey, bros?
Imekuwa kitambo kidogo juu from nikiwa mtoi tumekuwa tukifanya hizi shughuli pale pale mtaani tu.
Yes.
Alafu sasa nikafuatilia nikasema sasa juu nimekuwa ikuwa passion, yani imekuwa ni kitu iko kwa damu, nikasema lazima niki grow up lazima nita make sure ime come through.
Yes. So you start all this everything ukiwa na familia, kila vitu kama hivyo.
Nikiwa tu home pale kuna zile instrument za
Aha. Hapo ni ma high school, hapo ni ma primary, hapo ni ma nursery, hapo ni kwa tumbo bado.
raima raima kabisa from the ground, yani home kabisa yani.
Ehe.
Ilikuwa tu pale home, kuna vile tunaenda session zile za mtaani pale, kuna zile za church, alafu saa zingine wanaleta zile ma instrument home zinakuja pale, mi kidogo kidogo ma keyboard nini nini nacheza nazo tu.
Ehe. I see.
Kutoka hapo sasa ndo ika come through tu wenyewe, nikaona hii naweza ipeleka mbele, naweza push.
Wasanii wengi nikiongea nao, nikizungumza nao wanasema I started off from church, vitu kama hizo, choir nini, my instrument pale nini. Inamaanisha mbona mfanye gospel music? Why you not good? I expect you doing gospel music kama mlianzia church, mtu wangu.
Ilikuwa tu church na mtaani, si unajua kuna zile studio za mtaani pia, na kuna vile pale nimelelewa, yani kuna wasee wengi wale maproducer wasee wanafanya music yani.
Kabisa, yes. Yes.
Sasa zile vitu zikiletwa, nilianzia kama secular tu hivi, nilikuwa napiga kama kitu ya mtaani tu, so sikuweza kuchanganya juu sikuwa kwa side ya church.
Yeah. Aha. Aha.
Nikikuwa kwa church ni story ya church, nikiingia kwa story ya huku hivi nikaona naweza piga hiyo kama ni hip hop, dancehall nini, ika come through tu hivyo yani.
Aha. Yeah. Kabisa. Aha. Wewe ukianza mziki, hebu tuongee tu ukweli buda. Dad na mama walijua unafanya mziki? Ama ulicheza chini kwanza for some times?
Wanajua mi mostly nikiwa kampo ndio juu budangu ndo alianza kuona mi huyu msee anatembea na makamera nini nini, ako na crew ya wasee wake wanakuja mtaani, niulizani akina nani, namwambia tu ni mabeshte yangu, tunafanya story tu yetu tofauti ya ngoma.
Ehe. Ehe. I see. Aha.
Akanambia sasa kosi yenye unadu utaachana nao ufanye music ama utadu aje? Mi nikamwambia tu sasa venye itakuwa, mi kama hii ndio kitu napenda, wacha tu tuone, nita multitask tu.
Ehe. Ehe. I see. Ulikuwa unapiga course gani shule?
IT, nimefanya diploma in IT.
IT. Noma sana.
Noma sana bro.
Aha, we are together in this. Anaitwa AMERIKENYA. Lakini AMERIKENYA kama Buda alikam kudiscover ukiwa kampo, na wewe ulianza hii story ukiwa primo, church and everything nini. So hii time yote ulikuwa unacheza chini.
Nilikuwa nacheza tu chini nikasema mpaka nifanye
Kwa nini? Kwa nini? Mbona wasanii wanapenda kucheza chini kwa wazazi? Mbona usimshow me I can sing, akwambie yes or no my son?
ni ile unajua kuna ile deep yani mind kwa pero wako, unajua anatumia a lot of cash, unaelewa, kusomesha pale chuo, alafu ukimwangusha tu hivi ama aone ni kama hamuendanishi pamoja, itakuwa na deep feelings.
I see. Yes. Yes. Yes.
So unasema tu unacheza tu chini mpaka ulaunch kitu special, yani kitu official.
Kabisa.
So mi nilienda tu hivyo nikasema mpaka nifikie mahali nataka, nika launch studio yangu nini nini, nikaanzia kama kazi sasa hivyo ndio nikawapata information, wakajua msee kijana anajituma.
Kabisa. Ndio kuwapatia information.
Na on the other side bado nafanya kitu nilienda tu kufanya chuo.
Kabisa, thank you. Napenda hiyo. Lakini pia ningependa kujua hapa Afrika we ni msee umeenda kampo, umesomea IT. Kwanza watu wa IT wanakuwaga very intelligent, eh? Tukizungumzia hapa Afrika na tukizungumzia wazazi wetu wa Kiafrika kama kawaida, je, unahisi kuna muda kama vile kuna mambo ya CBC, wazazi wataspend more katika talent za watoto wao than just in normal education ya kwenda shule, kusoma, kumaliza na vitu kama hivyo?
Hii itakuwa poa, ni swali fiti, lakini kitu naweza kukushow, unajua sasa ni generation inaenda ikichange.
Yes.
Sasa kama imechange wakakuja kujua sasa, unajua wamefuata ile life ya western life.
Kabisa.
So kama wamekuja kuona hiyo ndo inakaa fiti. So kitambo tulikuwa tunaenda hizo ma 844 nini nini, unagonga hiyo yani daily msee mpaka miaka inafika fulani. Sasa hizo ma CBC kazi imefika na unakuta ni life imechange, itafaa tu uadapt tu hivyo, unaanzia from scratch hivyo, unaendelea tu life ikuwe tu hivyo penye imechange tu manze.
Aha. Kabisa. Aha. Noma sana. Aha. Hiyo ni life teaching nikiwa na AMERIKENYA. Lakini AMERIKENYA tuzungumzie sasa back in serious music. What's your style in music? What's your style of music?
It's a dancehall Yeah.
Unafanya dancehall music.
Dancehall yani twende nayo kabisa.
Dancehall. When you talk about dancehall music, kumekuwa na mziki wa gengeton hapa Kenya, kumekuwa na genge originally, ndio kakuja gengeton, kulikuja kapuka, kina Kenrazy, kina Visita na vitu kama hizo.
Kenrazy.
Dancehall watu wengi wanarelate sana na mziki kutoka Jamaica, vitu kama hivyo. You understand? Wakati unafanya dancehall music, una convince wasanii kwa kiasi gani kuwa huu ni mziki ambao unafanya kurepresent Kenya?
Unaipiga kulingana na passion yako mwanzo na talent yenye uko nayo na kitu unataka kupatia wasee pale nje, ile information una get, hiyo message unataka kuwapatia. Unajua kuna vile wewe una feel unafaa urelease kitu yako yani unique na uwezi change.
Kabisa.
Siwezi enda hata nianze kupiga R&B ama nianze kupiga tuseme soul ama nini, so lazima nipige ile kitu iko kwa akili yangu, najua nikiproduce tu hivi itatoka tu poa. So mi niliamua tu kupiga dancehall juu ni kitu tu nimeona iko smooth kwangu na ndio naweza patia mafani wangu message vizuri tu saa.
Inatoka kama wewe. Okay, kuna kitu moja ambacho najifunza kutoka kwako. When you're talking about you doing dancehall and doing what you like. Je, unahisi originality ya msanii wagi inatokea wapi? Kwa sababu wasanii wengi wanakuwa wanalaumiwa kuwa wana copycat. Kuna wasanii wengi sana kutoka Kenya wanasema mimi nafanya bongo flavor. Kuna msanii anakuambia mimi nafanya genge ambayo ilifanywa kina Jua Kali. Kuna msanii anakuambia mimi nafanya gengeton. Originality ya muziki unatokeaga wapi?
Originality hiyo mali inatoka, mi na feel tu nikikaa chini nikiandika, mi am my own writer, nikiandika ngoma yangu bado hapo napiga beat tu yenye unagonga tu kwa kichwa, yani unaiproduce tu venye utataka itokee mpaka video, yani una direct tu kwa kichwa before utoe.
Yes. Yes. Kabisa. Yes. Aha. Aha.
So vile inakuwa unakuta ni umeandika from scratch, unajua ukitoa hii na hiyo jona venye unataka kutoa ndio itatoka.
Yes.
Juu kuna vile una feel huwezi mix. So unatakanga tu nitoe kama hiyo dancehall juu unajua mimi nitakuwa smooth na itatoka tu poa, itafikia wasee fit. Na nasikia ndio niko nayo poa, siwezi mix ama siwezi toa force kitu iwezekani. Natoa kitu na feel iko smooth na watu wata like yani.
I say, tukizungumzia na vitu ambavyo unavitoa ambavyo viko smooth, what are your future projects? Tutegemee nini? Tutarajie nini kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, watu ambao wameanza kukufollow, your new followers, your new catch, your new girlfriends, your new lovers. Watarajie nini kutoka kwa msanii Americanah Girl?
Kitu wanafaa wajue tu, Amerikenya kama amefikisha anamaliza.
Kabisa.
Ni kitu itakuwa tu ni unique, ni kitu
Kabisa. Wanigeria wanakuambia you finish what you started.
Unaanzisha kitu utamalizia. Na hiyo tunapiga babu kubwa, yani kitu tu fresh manze, mtabambika yani, si chocha si nini.
Kabisa.
Yani kama tumeamua in this label Gold Star, we must shine all day from day one mpaka mwisho.
I say.
Tunawamaliza manze, yani mtapenda tu. Hivyo ndo iko tu yani.
Tukizungumzia kuhusiana na when you finish what you started, then niko na swali kuwa what keeps you going? Nini nakuinspire sana kwa mziki? Where you getting this much confidence in music?
Yani kuna kitu na appreciating kwangu, kuna ile your dreams zenye uko nazo kwa akili na kitu unataka kuperform, kudeliver kwa wasee, inakuja inakamingi tu naturally tu hivyo, si lazima, si tuna force.
Yeah. Yes. Yes.
Una feel tu kuna kitu unataka kupatia watu content yako na feel tu inakuja tu hivyo.
Yes.
Sasa ukilala tu hivi unasikia kuna lines zinakuja tu kwa kichwa, lazima uzipatiane. Una feel kuna album unataka kuachilia, lazima upee watu. At the end of the day unakuta wasee wanabambika tu.
Yes. Ukitaja album, je, kuna album inakuja ama EP maybe something of that?
Yeah, album iko hapo.
Tupatie exclusive, tupatie exclusive. Album iko na ngoma ngapi? Unaachia lini? Project imefikia wapi so far? Kitu kama hicho.
By June nimepiga kama mbili hivi, ziko jikoni tu.
Album mbili.
Tegeni, hapana. Audio kama mbili ziko jikoni.
Oho, aha.
Tunafaa tumalize by the end of the June. Tunaachilia kitu ingine.
So utakuwa unaachia album very soon.
Very soon.
That is June, eh?
June.
Okay, tukizungumzia kuhusiana na wewe, will you do music for money or just do music for love? Tupac says, I do it for love.
For now, from day one nilifanya for the passion.
I say.
For the passion. So it has come to a point where wasee sasa wanataka hiyo passion, wanataka kuigeuza ikue wamefeel they need more from me.
Yes.
So they need more na mi lazima ni deliver.
Kabisa.
Sasa kama fun ikigeuka ikitoka fun zikiingia mula sani, yani do una appreciate tu, but from the start ilikuwa tu ni
So how do you So how do you convert your what you love, your hobby in music, your passion in music, what you do in music? How do you convert this to currency and then make this as a career?
Hiyo kuna mimi kama msanii niko na timetable yangu pale nje, napiga hustle kidogo.
Kama msanii, what's your tactic? Kabisa.
Kuna zile time nimeweka pia ya kupiga this career yangu ya music, pia nimewekea masaa zake. So unakuta mi utanikuta pale napiga mboka yangu vizuri, baadaye utanikuta kwa studio, utaamini nikifanya mambo yangu. So zina balance na zinaenda tu fit.
So bros, Kwa siku iko na hours ngapi?
24.
24 hours. 24 hours.
Yeah.
24 hours iko na 12 hours na 12 hours. 12 hours ni a day na 12 hours ni a night. Would you spend unaweza patia hours ngapi kati ya studio projects na girlfriend yako?
Hiyo sina part yetu italingana tu, unajua saa zingine ma weekdays ama
Nataka unijibu mambo ya kulingana, achia mawingu.
Tuachie mawingu.
24 hours, kuna 12 hours ya studio, kuna 12 hours ya girlfriend. So utadivide katikati ama which one unaweza kupatia muda mwingi sana kati ya studio projects na girlfriend?
Studio, studio, studio.
Ogopi kuachwa, bro?
Kuachana nani? Jina ni kubwa. Hii unapiga hii ndio wakufuate. Hiyo nayo sikubali. Hiyo ndo the main.
Yes, anaitwa AMERIKENYA Girl. Now for that answer amenipatia, ndio maana tunasemaga wasanii wanakuwa wauni sana. Wasanii, watu wanasema wasanii waoi. Hii inatokea kwa sababu mnachukua muda wingi sana katika mambo ya project za studio na sio project ambazo labda society inataka ukue hivi, ukue mwalimu, ukue daktari, uoe, utulie, unyoe dread. You understand? Je, ukiangalia lifestyle yako na society inavyotaka kwa vitu ambavyo nimevitaja kimsingi, je, unaona gani sahihi ama lifestyle yako ndo sawa?
Acha nikwambie kitu muhimu ni hapa.
I see. I see.
Huwezi maintain your girlfriend kama una cash.
I see.
First of all, saka do msee. Tunasaka hela, tunapata hela.
I see.
Kutoka hapo, shoot on the back twice. Muendee tu ama acha tu akusake yani msee.
Wife material ama slay queen?
Si unajua tu. Angalia tu utajua.
Slay queen.
Angalia tu utajua tu.
Anaitwa AMERIKENYA Girl doing that thing. Anapenda kufanya sana na ngoma inaitwa Vibes Come Through. Actually, we are kidding, we are joking, we are entertaining you right there at home. Tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, uko na nani na ungependa labda kujumuika na nani pia. Wataje majina, usiogope, tuambie unatazama show kutokea Kericho County, Eldoret, watu wangu wa Mombasa, mambo vipi kama kawaida, Nairobi City, the way we do kama kawaida. Sijakuona Feito Chips kama kawaida una represent for Karen. Yes, this is how we do. Tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, na msanii unamuona unampatia asilimia ngapi out of 100, unampatia percentage ngapi? Kama ni 99 upon you, kama ni moja upon you. This is how we do. Yes, je, uko chini ya management bro ama uko solo?
Mi niko kwa, siko kwa any, niko tu na own production.
Timo?
Kazi zangu zote tu nafanya kwa my own production.
Yes.
I have our own studio.
Yes.
Niko na producer wangu. Hata nimekam naye tukitaka kufanya kazi ni yangu, studio ni yangu.
I see. So studio ni yako ama ni ya producer? Oh, that's good. That's very great.
I have my own studio. Inaitwa Gold Star Production.
Gold Star Production.
Yeah, it's Gold Star Production always.
So already kama uko na studio, je, uko na mawazo ya kushika vijana wadogo ambao labda hawana uwezo na wana vipaji, vitu kama hivyo?
Vijana lazima nitashika.
I see.
Kwa saizi nimesaini moja na kazi inaendelea tu.
Mhm. Ah, kwa jina?
Kwa hiyo album mtaona vitu kadhaa, yani mtafurahia tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ni
So for the first time naweza kupatia mfano mzuri, wewe ni msanii kama Diamond Platnumz ambaye anachukua producer kama Lizer anafanya kazi na yeye, kwa sababu mara mingi tunajua maproducer ndio wanatafuta wasanii kufanya kazi nao, lakini wewe umekuwa na ukuaji mkubwa ambao sasa hivi uko na producer ambaye umemchukua kufanyia wewe kazi, usio yuko chini yako.
Producer wangu ako kazi ingine pia. Tukikuwa na project namuita tu, namuala, naamwambia bro, just come we do something new.
I say ni producer nani?
Truck up na wase. Producer Spikes.
Producer Spikes. Yes, that's good manze, congratulations. Labda watu wakikufollow social media zako handles wanakupata vipi bro?
Atanipata tu AMERIKENYA Gold. Jina yangu iko hapa, camera zoom. This is AMERIKENYA Gold.
Iko kwa mkono upi?
Yeah.
Hebu rudia tena, rudia tena kwa.
Right. Am Eric Kenya, AMERIKENYA Gold.
Yes. Wow, that's very interesting.
On Instagram, Facebook.
Yes.
Yeah.
Wow, that's very interesting. Ushaniambia mambo ya album itakuwa ina drop in June possibly na vitu kama hivyo. Labda kuna msanii ambaye unamtazamia sana kufanya naye kazi hapa Kenya?
Hiyo nitaiweka chini ya maji juu kwa hiyo album wako nimeweka wasee kadhaa. So nataka tu wasee wakuwe tu ile niwaeke tu chini ya maji.
Haina shida, umeweka chini ya maji, tuachane na hilo. Who is your biggest ni msanii gani ambaye unamtazama sana hapa Kenya?
Hapa Kenya. Hiyo kwa sahii sitaongelelea manze. Kuna nitaiweka tu hivyo hivyo tu.
Watu wangependa kujua ni msanii gani ambaye unamtazama sana, Mejja, Khaligraph, nani, msanii yote ambayo umegrow up ukimsikiza na ungependa kufanya naye projects, vitu kama hivyo.
Nitasema mgani? Msanii yako. Acha niseme, nitasema mgani?
Hakuna anayekuja akilini haraka haraka.
Hakuna mwenye anakama haraka.
Itabidi hao ndo wafikirie kufanya kazi na wewe. Internationally,
Chris Brown.
Chris Brown imekuja haraka hiyo. I say. Kwa hivyo wewe locally unaccepted, internationally accepted.
Bado niko kabisa. Hata hapa niko sana. Sina kuambia tunafanya kazi chini ya maji. Sasa ikitoka utaona tu direct. Nafanya kazi na vijana tuko hapo, wasanii wa Kenya tuna do business mbaya sana. Wasee wako.
Wase, one word kwa yule youth ambaye angependa kukua kama wewe na umepitia challenges kwa life of course.
Mtafurahia yani.
So when you answering this question, nataka uanze kulingana na mtu anakuona saizi umefika, lakini kuna milima na mabonde umepitia.
Ziko.
So when you answering this question, nataka uongee na ule kijana pale nyumbani ambaye anatamani sana kukua kama wewe, kukuwa na image kama yako, kukuwa na studio kama wewe, kukuwa na producer kama Spice, kukuwa na kazi kama wewe. Unaweza kumwambia kitu gani kuwa afanye nini kuweza kufika ambapo umefikia, na wewe ulifanya nini kuweza kufikia ambapo ulifikia?
Kitu moja nitakwambia one thing, kama uko hapo tu home, just protect your image.
Yes.
Kitu unataka result zitokee, hivyo ndo zitatokea. Ukitaka kwenda south utaenda, ukitaka kwenda north utaenda, ukitaka kwenda chini utaenda, ukitaka kwenda juu. So wewe ndo utaamua. It's upon your decision kwa tu kitu yenye unataka. Ukitaka kwenda hivi, one day utajikuta tu hapo. Sasa ni ujitume tu, hakuna kitu ngumu. Kama upendi wewe lala tu. Utaona wengine tu wakifurahia tu nini na utaumwa tu. Sasa wewe jitume tu mse.
I say neno moja zuri sana kutoka kwa AMERIKENYA Gold, anamaanisha jitume kama kijana pale nyumbani, ukiweza kufanya juhudi zako basi bila shaka usiweze kukata tamaa. Yes, kwa leo tumemaliza interview moja safi sana na msanii AMERIKENYA, na labda kuna mtu ambaye ungependa kutumako salamu?
To my boy Jason, big up.
I say noma sana. Yes, for that to your boy Jason, tumemaliza interview, lakini kwa sasa pia ningependa uweze kupatia performance nyingine kwa mara ya mwisho kwa sababu ya muda hauturuhusu kuwa na sisi tuweze kufanya, lakini next time una drop something on it, kuja karibu ndani ya Kass TV Samla Show.
Sasa
This is what we do.
asante sana. Thanks so much.
Bye.
Gold Star Music.
Sweet Entertainment.
AMERIKENYA. Tunachapa bizi kumaliza, juu mpaka chini tunaumiza, jasho ya ukweli inamwagika.
Leo na ni leo ninaangusha kitu ya kuleta montisha, inafanya shima ya kutosha. We don't feel like a faking it. As furthermore we are tripping it. And the bigger jeda money making it. And the bigger jeda money making it. Walifika mbele wakatisha, eti watabaki kutawala. Oh, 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 tunawalisha na umambulaina watakoma. Oh, eh. Form, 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 come through, form, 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 come through, form, zinajipa, form, form, zinajipa, form, zinajipa, form, form, zinajipa, vibe, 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 come through, vibe, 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 come through. It's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe, it's a good vibe. Form zinaleta, tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey. Tunasaka hela, hey. Tunapata hela, hey. Woi, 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 nigga man, form tonight.